Kumtumikia Mungu kwa kutumikia watu. Ndio maana anasema pale Petro mstari wa 10 anasema karama itumieni kwa kuhudumiana. Kusudi la msingi la huduma ni watu. That's the main target. Watu, sio viti, watu. Naambiaga church planters, zamani kulikuwa na mindset moja ambao watumishi walikuwa nayo, anapoenda kuanzisha kanisa anasema mimi nikiwa tu na viti naanza huduma. Nikiwa tu na viti mimi naanza huduma. Wewe nipe tu viti. Naanza tu huduma mimi. Sasa unamuona anapiga mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, yupo na vile viti vile vile. Kwa sababu gani? Anadhani pengine viti vinaweza kumuongezea upako, au akiviona viti basi anajisikia vizuri. Hiyo ni wrong mindset. Bwana asifiwe sana. Na imewagharimu watumishi wengi. Huduma sio viti. Huduma sio jengo. Huduma sio vyombo. Ninapokutana na mtu anasema nina wito wa kupanda kanisa, huwa namuuliza nini kimekufanya mpaka sasa usianze? Sasa wengi wanasema sina speaker. Wengine wanasema sina vyombo vya muziki. Wengine wanasema sina viti, sina nini. Nawaambia huna wito. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa sababu wito au huduma ni kutafuta tu huyu mtumishi wa Mungu, labda nikumbushe jina, babu wa Sumbawanga, nikumbushe jina, lile jina lako halisi. Musa Mgala. Nikija kwako ninaangalia what nina nini ndani yangu, kwa sababu tulisema we have a store, tuna kitu ndani yetu, sawa eh? Nina nini ndani yangu ambacho Musa Mgala anakihitaji, sawa? Ninapoweza tu kudownload kile nilichonacho ndani yangu nikampa Musa, nimefanyaje? Fanya huduma. Sihitaji viti. Hapo viti vinahusika, hapo muziki unahusika. I just downloaded what is in me. Nikikutana na Mgala anaumwa, nikamwombea, sawa, nimefanya huduma. Bwana asifiwe sana. Nimekutana na Mgala anaumwa, ana njaa, hajala, nikampa chakula, nimefanya nini? Huduma. Hivi vitu vingine vyote vitatufuata. These are just mere tools. Ni vifaa vidogo sana ambavyo tunavihitaji. Tunachokihitaji ni kujua nini ambacho Mungu ameweka ndani yangu ambacho watu wanakihitaji. Ukishaanza kudownload kile kitu kwa watu, unampa huyu, unampa na yule, unampa na yule, unampa na yule, hivi vitu vingine vyote they will follow you. Ndicho ambacho Mungu alinifundisha. Kwa sababu wakati nilipoanza huduma nilikuwa natafuta vitu. Mungu, mbona sina matajiri? Hiyo ni vitu. Mbona sina pesa? Mbona sina sijui nini? Mbona sina nini? Mungu akaniwezesha siku ile nikagundua nina vipande vya mbao hapa. Nikimpa yule mama tayari nimefanya nini? Nimemhudumia. Mungu akaniambia go and do the same. Kile ulicho nacho give it to the people. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lengo la huduma ni nini? Watu. As far as watu ndio lengo lako kubwa, then una huduma. Lakini macho yako yakiwa kwenye vitu vingine, Yesu anasema katika Mathayo 6 ya kwamba ni kuwa na imani ndogo. Anasema tunapomwendea Mungu tukitafuta vitu, sawa, ni ishara ya kwamba tuna imani. Kwanza, hiyo ni kitu ambacho wapagani wanakifanya, wanapomwendea Mungu wanaenda wakitafuta vitu. Lakini pia Ishara ya imani ndogo, kwa sababu sisi tunapaswa kutazama kwanza ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu it's people. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kufanya nini? It's to meet the needs of people. Kama ni mambo ya kiroho, anahitaji msaada wa kiroho, mpe. Anahitaji msaada wa kimwili, mpe. The more you do that, Mungu, Biblia inasema haya mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Haleluya. Kwa hiyo hii ni kanuni muhimu sana. Kusudi la Mungu, bila watu hakuna huduma. Bila watu hakuna nini? Hakuna huduma, kwa sababu huduma ni watu. Huduma kwa watu inapaswa kuwa lengo letu kuu la huduma na si vinginevyo. Kazi zetu zitapimwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kupewa taji. Sasa vile ulivyohudumia watu, na kitu kitakachopimwa ujue ni nini? Je, ulifanya kwa motive ipi? Kwa nini ulikuwa kwenye huduma? Je, lengo lako lilikuwa uwe maarufu? Lengo lako lilikuwa upate pesa? Lengo lako lilikuwa upate position au what? Au je, lengo lako lilikuwa ukidhi mahitaji ya watu? Kila kitu kitapimwa. Biblia inasema kazi itakayostahimili moto ndio itakayopewa nini? Taji. Sasa kuna watu ambao unashangaa tumekaa kwenye huduma miaka 50, 20, lakini tutakosa taji. Kwa sababu gani? Quality ya ile kazi. Lakini pia yawezekana ulifanya ile kazi kwa mapenzi yako mwenyewe. You do whatever you feel like doing. Kitu ambacho ulikifanya bila kutoka kwa Mungu mwenyewe, hicho hakiwezi kuwa kupewa taji, kwa sababu sio kusudi la nani? La Mungu. Kitu ulichokifanya kwa motive zako binafsi. Kuna kijana mmoja alikuwa msanii, in fact ni msanii wa Bongo Movie. Akaja kwangu akasema, mchungaji, mimi nataka nianze kuigiza filamu za Kikristo. Nikamuuliza, what's your motive? Kwa nini unataka kufanya filamu za Kikristo? Unataka uzifanye ili watu wamjue Mungu, au unataka ufanye ili upate hela? Unajua mchungaji, hela ndo kila kitu. Nikasema then hakuna sababu ya kufanya nani? Hakuna sababu ya kufanya filamu za Kikristo. Ikiwa motivu yako ni kwa sababu naona hili ni soko zuri, watu watanunua sana CD zangu au wataangalia sana video zangu, it's nothing. Na hukuwa hata na haja ya kuja kunishirikisha mimi kama mchungaji. Go and do it kama unataka pesa, lakini sio kwa baraka za mchungaji, kwa motive ambao sio sahihi. Sasa wapo watumishi wengi ambao wapo katika huduma, lakini ukiangalia inner motive yao, motive mnanielewa? Sijui niseme kwa Kiswahili tunasemaje? Nia yake sio kuhudumia watu. Nia yake ni kupata pesa, kwa mfano, ni kupata umaarufu. Sasa huduma ambayo inafanyika kwa nia hiyo haina kibali mbele za Mungu na haitapata taji mbele za Mungu. Ndio maana kila wakati watumishi wa Mungu, nisikilizeni, tunahitaji siku zote kuzicheki nia zetu. Niko makini sana katika hili eneo. Wapo watumishi wengi sana ambao wameniletea madili mengi sana. Ukitumika na sisi, we give you 1, 2, 3, 4, 5. Lakini jambo la kwanza Inaangalia nia ya hawa watu ni ipi, na je, inaendana na lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu? Haijalishi utaninunulia gari, haijalishi utanifanyia nini, ikiwa kitu ambacho ninafanya na wewe hakitakuwa kwa ajili ya kuserve watu na kumpa Mungu utukufu, I'm not ready for that. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sababu kuu watumishi wengi wanapotea. Anapofika mahali ambapo huduma yake imestawi, shetani naye analeta madili mengi. Pesa zinaanza kujitokeza na zinakuja zenyewe. Sasa kuna zingine zinakuja ni chafu, zingine zinakuja ili kukutoa katika lile kusudi ambalo Mungu amekuitia, kufuta ile kauli uliyoisikia mwanzo. Na ndipo ambapo watumishi wengi wanamaliza vibaya. Unamuona alianza rohoni, sasa anamaliza akiwa amekufa. Unamuona alikuwa na utukufu wa Mungu, sasa utukufu umepotea. Kwa sababu gani? Amebadilisha direction. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tuwe makini, na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyo mtendea mmoja wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Sasa huduma tutakuja kuona baadaye ya kwamba it's about people, it's about meeting the needs of the people, kuhudumia watu wale ambao Mungu anawaleta kwako, wenye njaa, wenye shida ya kiroho na kimwili. Anataja hapa wageni, anataja wenye kiu, anataja maskini wasio na nguo, anataja wagonjwa, anataja wafungwa. Anasema mkiwatendea jambo jema watu hawa, mnanitendea mimi. So people, mwambie jirani yako people. Unapokutana na watu afu kaona sina kitu cha kuwapa hawa watu, then you can't minister. Hakuna huduma. Watu. Mwisho namba 5, huduma hufanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kanuni ya 5, huduma hufanyika kwa ajili ya nini? Ya utukufu wa Mungu. Anasema 11b, nakumbuka hiyo ni Petro wa kwanza 4, sawa eh? 11b anasema ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Hudumianeni ili Mungu atukuzwe, not otherwise. Sio kwamba upate umaarufu, sio kwamba ujulikane, sio kwamba watu wakusifie, yes, na wakupe majina makubwa, eh? Na wakupigie magoti, wakuwekee red carpet. Anyway, yapo na Mungu akikupa neema ya hayo, it's okay. Lakini make sure you have the right motive ndani yako. Huduma, Mungu akikutumia kwa viwango vyovyote vile, ukajiona uko juu, tafuta nguvu ya kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta nguvu ya kufanyaje? Kushuka. Hata kama kuna watu wamekushikilia kule juu. Najua kiburi wakati mwingine ni watu. Watu. Unaweza kushangaa siku moja, pamoja na kuwa Yesu ni mwema, lakini akaja mtu akamwambia mwalimu mwema. Yesu alimblock pale pale. Unanielewa? Kwa sababu kama binadamu, of course hakutaka kama binadamu ajikweze, aonekane ndani yake kuna kiburi. Lakini pia pengine aliona motive ya yule mtu ndani yake ya kuniita mwema, akaona pengine pia sio nzuri, sababu Yesu alikuwa na uwezo wa kuchunguza moyo. Akasema, kwa nini unaniita mwema? Yupo mwema tu, Reject. Please reject. Na nielewa maana ya kureject. Kataa zile sifa. Ziweke mbali, hata kama ni za kwako, hata kama kweli umefanya na unazistahili. Please jifunze kuzipoteza, kuzishusha, kuzipuuza, kwa sababu siku zitakapopata nafasi ndani yako zitakufanya kama Lucifer. Sababu ndo tatizo lake la kwanza mbinguni. Mungu amembariki, amemfanya kuwa wa ajabu sana katika malaika wote, amempa heshima, amemuinua. Akitokezea tu malaika wengine wote wanasimama, malaika wa nuru, morning star. Baadaye kale karoho kakiburi kakaingia ndani yake. Bwana tusaidie sana. Tujifunze siku zote kunyenyekea na kutambua ya kwamba kila kitu tunachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Mgala ataimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Moses atahubiri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Fulani ataimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nani ataomba kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Fulani atafundisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anything that we do katika ufalme wa Mungu, tujue credit sio ya kwetu, ni ya nani? Ni ya Mungu. Hili liwe ndani yetu siku zote. Huwa tunasema the way up is the way down. Umewahi kusikia hiyo? The way up is the way down. Ukitaka ustay juu, wewe stay wapi? Chini. Sawa? Ukitaka kubaki chini, somebody atakuweka juu. Lakini ukitaka kujiweka juu, somebody atakuweka chini. So the way ya juu, njia ya juu ni njia ya wapi? Ya chini. Bwana asifiwe sana. Na tumpe Mungu utukufu katika mambo yote, kwa sababu ndilo lengo kuu la huduma. Yesu anasema nuru yenu na iangaze kwa watu wapate kuyaona. The reason tunahubiri, tunahudumu, watu waone yale matendo tunayoyafanya. Hata tukifufua wafu, hata tukiponya viwete, hata tukiponya vipofu, watu wanapoyaona yale matendo, Biblia inasema wafanyeje? Wamtukuze Mungu. Sio waanze kututukuza sisi. Hey, Masabo, nani kama Masabo? Lo, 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 lo. Sipendagi hata ule wimbo baba baba siupendi. Unajua wanauimbaga huko mtaani, lakini pia katika setting za kanisani huwa sipendi. Mara nyingi wanaponiimbia nasema hapana, inatosha. Nanielewa jamani? Yani hivi vitu ni hatari sana. Ni hatari sana. Ukivipokea na kuvikubali vinakuua, vinakuangamiza na huduma yako vinaimaliza. Vyote ambavyo Mungu atakuwezesha kuvifanya. Kuna watu hapa mtafanya mambo makuu makubwa ya ajabu. Watu watashangaa yale ambayo mnafanya. Sasa wakati hayo mambo yanafanyika, waambie wale watu wamtukuze Baba. Hicho ndicho kilichomuua Yuda. Unakumbuka huyu mfalme Yuda huyu aliye nani aliamuru nani Yohana akatwe. Mnamkumbuka yule Yuda alivyokufa? Baada ya kumkata akampiga na nani? Na Yakobo nafikiri. Yeah. Baada ya kumuua na Yakobo watu wakamfurahia. Hey, safi. Hakuna mfalme kama wewe. Hao watu wanatusumbua. Wewe tena wewe ni zaidi ya Mungu. Lile jamaa likajiona. Mungu akalifyatua pale pale. Najua hiyo story.
Sana hivi vitu tuwe navyo makini sana. Naonaga wachungaji wanawekewa kapeti, sijui Mungu, mimi labda sijafika huko pengine nitaelewa huko mbele, lakini naviogopa sana hivi vitu. Wengine wanabebwa hata mgongoni, Wengine sijui watu wanakaa wanalala, alafu anapita juu yao. Mtu wa Mungu asikanyage chini. This is nonsense, I'm telling you. Katika ufalme wa Mungu wewe unakuwa maarufu kuliko hata Kristo mwenyewe, which is not good. Tuwe navyo makini, watumishi wa Mungu. Tunahitaji watendakazi, watumishi wa Mungu ambao wamesimama na misingi sahihi ya utumishi, ambao watalishikilia kanisa la Tanzania na kulijenga katika misingi sahihi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tuombe, tusimame tuombe. Haleluya. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. Ee Bwana Mungu, ninakuja kwako, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, oh, ninakuja kwako. Kama wewe upendavyo. Bwana Mungu, oh, ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. Oh, nifinyange, nifinyange, Yesu nifinyange, unifanye Baba, unifanye kama wewe upendavyo. Oh, nifinyange, nifinyange, nifinyange Baba, Nyundo mikononi mwako, sisi ni nyundo mikononi